NEMRI tumekutana nao mara mbili. Mara ya kwanza nilikutana nao mimi binafsi, na wao wakaniandikia barua ya kunipongeza na wakasema, bwana, sisi kazi yetu ni tafiti tu.
Mm, mm,
Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili nimekutana nao NEMRI, alikuja mtu kutoka Canada akaniambia watu ende Wizara ya Afya.
mm, mm,
Na yeye aliambiwa tu hivi, bwana Msigwa na uwezo unao, hakuamini. Kwa hiyo ibidi aje, tukaenda naye.
mm,
Yeye akashangazwa sana na mfumo wa taasisi yetu.
mm,
Basi akasema aliyosema, akaondoka. Nilikwenda tena NEMRI baada ya kukutana na mkurugenzi kwenye TV moja.
mm,
Mimi nikasema, bwana, hii taasisi maneno ni mengi kuliko utendaji, kwa sababu nishawapa ushahidi mimi zaidi ya mara 4, hakuna
mm, mm. Endelea.
kinachoendelea. Wanachotaka wao ni mimi niwape, na ndio mfumo wa sera zao. Bwana, wewe ukishagundua kitu unawaachia wao,
Miti yao, miti hiyo nini nini wape,
afu una kazi zako pembeni, wao wanafanya. Sasa kile kinachopatikana pale kama ni nini, kama umefanikiwa ama kufanikiwa. Sasa nikamwambia hili ni swala kwa mtu mwenye akili madhubuti hawezi.
hawezi kukubali.
Na wao wakakiri kabisa mbele yangu, wakasema asilimia watu 50 hili hawalikubali.
Mm, mm, mm,
Sawa. Kwa hiyo serikali haijaniambia chochote zaidi ya kunipongeza. Ila juzi ndo waliniita.
mm,
Waliniandikia, niliwaandikia barua. Sasa kuna mtu tumeweza kumfanya mtu akae miaka 2 3 bila kuwa na VVU na bila kuwa na magonjwa yoyote nyemelezi.
mm. Nyemelezi.
Sasa hapo akaniambia Msigwa tukutane. Nilivyokwenda kukutana nao wakawa hawapo. Akaniambia basi tuko kikazi.
Yaani unapanga appointment alafu anaondoka.
Nikamwambia basi ndio nchi yetu ilivyo.
Nchi yetu.
Sasa mimi na wao hatuja.
Okay.
Na tulishindana kune mkurugenzi ananiambia Msigwa nipe hiyo formula alafu weka pembeni.
Baadaye waseme NEMRI imegundua dawa.
Baadaye nilipokataa akaniambia basi wewe endelea na shughuli zako, sisi tuendelee na shughuli zetu.
Eh,
Kwa hiyo tuko hivyo.
tafika mahali tu watawatuma TRA basi wapate kipato chao yaishe.
Yes, na mia zangu nje, kuna ulazima wa kufanya kazi hapa. Nenda zangu kaa nje. Nchi nyingi zinanihitaji.
Maana sasa kama mashule yanasamehewa kodi, vitu vya kimsingi namna hii na vyenyewe vinatakiwa visamehewe kodi, lakini ndio kwa chuki na nini ndio watakuja hapo waanze kupekenyua.
Haina neno, tunawakaribisha. Tunaambia bwana, kuna ugomvi gani?
Yeah.
Nitakwenda Kenya, nitakwenda nchi nyingine.
Yeah.
Maana sasa hivi nafanya kazi Marekani, na watibu wa watu wa Marekani, na watibu watu kwa Uingereza, natibu nchi za falme za Kiarabu. Sasa tugombane nawe kwa sababu gani?
Yeah, hata
Haina haja. Haina haja. Wewe hutaki na nchi yako kaa. Mimi nataka kujukisha zangu nje nyingine. Nikuja na kuja kusalimia watoto zangu na ndugu zangu. Tatizo liko wapi?
fungua branch ya Arusha, mimi nikakaa Arusha,
Na tatizo kwangu liko sehemu moja.
nikufanyie kazi Arusha.
Tatizo kwangu liko sehemu moja. Kwa mfano Zambia,
Mm.
Malawi, Zimbabwe. Malawi kulikuwa kuna wagonjwa wengi, yani dawa ni maarufu kuliko Tanzania.
Huko
Zambia dawa hii ni maarufu kuliko Tanzania. Lakini wale walimu wa chuo kikuu walikuwa wanauza chupa moja milioni 1.
watu wanakimbilia kununua afu ya dawa feki.
Sasa unampa mtu yeye ana dhamira tofauti na ule ukweli ulivyo.
Mm. Mm, mm, mm.
Ndio changamoto hiyo ambayo iliyokuwepo.
Mm. Iliyopo.
Kwa hiyo mtu hakimbilii kujenga uaminifu, yeye anakimbilia kuona apate haraka, wakati ukienda hata taratibu unaweza ukapata pesa nyingi sana, kwa sababu ni kitu kinahitajika na wengi na kinatoa result ya haraka na watu wengi sana.
Mm. Anakimbilia kupata pesa. Mm. Yeah, ya haraka eh.
Sasa ile busara ya uvumilivu mtu hawezi kuwa nayo.
Mm. Naionaga kwa Wapemba hiyo busara ipo, lakini wengine Waswahili sijui kwa nini inatushinda. Watu wanakimbizana na utapeli zaidi.
Mpemba atakaa anahangaika na faida ndogo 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 ndogo, lakini kesho unamuona anakuwa successful. Na uaminifu, watu hawapendi kubenki kwenye uaminifu, ndio shida.
Uaminifu, wataki kuwa waaminifu.
Hii Msigwa ni ya mkoa wa Iringa na Njombe.
Mwalimu Nyerere alisema ukabila faida iliyobaki ni kutambika tu. Sasa unataka kutambika, unataka kufanya.
Si tulizoea majina fulani yanatokea upande fulani.
Mtanzania tu Msigwa.
Mtanzania tu.
Lakini Mtanzania wa Kigoma.
Basi mmekuwa dunia inapanuka, majina unayakuta hata kwingine.
Inapanuka sehemu nyingine. Lakini ukisoma historia unaona hata watu wa Iringa ni watu wanatoka toka sehemu fulani fulani, wanahama kwenda sehemu. Tanzania walikuwa wanazunguka zunguruka kama unaifuatilia historia.
Sisi kwa jina langu wote tunakuwa chimbuko ni moja, lakini tunakuwa hatujuani sasa, kutokana tu vile na mababu walivyotawanyika, lakini wote ukilisikia hilo jina letu kabila linakuwa ndio hilo hilo.
Tawanyika.
Inakuwa huyu amjui huyu tu, lakini chimbuko ni moja.
Nachokumbuka ugonjwa una zaidi ya miaka 20. Na dawa umetumia siku ngapi ya kwetu?
Leo tarehe 13, siku ya 13.
Siku ya 13.
Siku ile nilikuja lakini sikuanza, kwa hiyo nikaanza tarehe 1 mwezi wa 3
Jumamosi utakuwa na nafasi.
ya wiki hii.
Sasa mimi nimeufikisha ugonjwa nusu.
Wow.
Na Jumamosi nitaupeleka kwenye 90%.
Good news.
Huyo ndo Msigwa bwana. Kwa mkimkimbia Tanzania atakwenda kuishi na watu wengine.